Yanga mpaka leo nakumbuka kuhusiana na yule mchezaji alikuwa anaitwa nini, Mukoko Tonombe. Alikuwa ndio yeye star team, lakini akaleta mambo ya hapa na pale wakamfyatua. Yanga ikaendelea na ikapata wachezaji wengine bora zaidi. Simba bado ina nafasi ya kupata mchezaji au wachezaji wazuri zaidi ya Chama. Walikuwepo kabla yake, amekuja na yeye ataondoka, atakuja wengine. Lakini ambacho mimi nakisisitiza ni jambo zuri sana, kwa sababu Chama na Simba wana history, wana records nyingi. Chama kuadhibiwa na Simba ni kama mzazi kamwadhibu mtoto. Watu wasifanye ikawa kubwa, kwa sababu hapa sasa ni mambo ya ndani mtu na watu wake. Lakini reaction ya Chama sasa utaiona, atakaporudi atakuwa amejirekebisha, au atakaporudi ndio atakuwa ameongeza zaidi utovu wa nidhamu, na hii ndio itakuwa inatoa majibu kwamba Chama adhabu ameipokea na amejirekebisha na anapambana kuendelea kuitumikia timu yake, au Chama amerudi hakukubali na sasa anataka kuondoka. Baada ya kurudi majibu yote yatajulikana.
Watu wanasema kiburi cha Chama kinatokana na kuhusishwa kujiunga na Young Africans ambao wamekuwa wakimuota kwa nyakati zote. Unaona nafasi ya Chama kama akiondoka Simba kuelekea Young Africans ambapo Yanga wamekuwa wakimuota kwa miaka mingi?
Yanga wanaweza kumchukua saa zingine. Unajua Chama ni mchezaji mzuri akiamua kucheza, lakini inawezekana saa zingine akawa na hila asicheze na kile kiwango chake kisionekane. Anaweza kaenda Yanga akacheza, lakini akienda Yanga Simba haiwezi kukosa mchezaji. Simba ni klabu kubwa, kuna wachezaji wengi Afrika na nje ya Afrika wanatamani kuja kucheza Simba. Atapata mchezaji baada ya muda, yeye atakuwa Yanga na au atakuwa huku, lakini inawezekana utovu wa nidhamu anaofanya kule Simba, Yanga wasiukubali hata kidogo. Kwa hiyo yote haya yanawezekana. Mimi ungekuwa unaniambia ni washauri viongozi wote, usimzuie mchezaji kwenda timu nyingine. Eti mashabiki watakasirika, mashabiki watajisikia vibaya. Kwani kuna wachezaji wangapi unajua mastaa wametoka Simba wakaenda Yanga, wametoka Yanga wakaenda Simba? Kina Athman China alikuwa star wa Yanga hakuna mfano, lakini alienda akacheza Simba. Saidi Mwamba Kizota, Hamis Tobias Gaga. Huyu Chama kwanza hata kimuona vile angeogopa. Lakini alitoka Simba akacheza Yanga, Yanga akacheza Simba. Edibily Jonas Lunyamila, star wa Yanga, lakini alicheza Simba. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kufanya viongozi mkawa mnamchunga mchezaji utafikiri bata kwamba asiondoke, ataenda akienda barabarani atagongwa gari. Mwacheni, kama anaona anaweza kwenda Yanga, mkaachana kwa utaratibu, akaenda kaendelesha historia ya maisha yake kuna upande mwingine, na nyinyi mkaendelea na maisha yenu kwa watu wengine watakao kuja. Ni jambo ambalo linawezekana.
Watu baada ya kuona ile barua walishtuka, waliunganisha doti, wakajua labda ni zile goli 5 ndo hukumu imetoka. Na wewe ni mmoja kati ya watu ulishtuka kuona hilo ukajumlisha hiyo doti kwamba zile 5.
Mimi nilikuwa 50-50, nilihisi hiyo au kuna kitu kingine. Kumradhi, ndio maana nikataka ni confirm kuna nini, lakini baada ya kuhadithiwa mara mbili mara tatu nikajaribu kuconfirm, nimeconfirm kwamba haikuwa issue ile, ilikuwa ni issue ya pale uwanjani siku ya mechi. Na mchezaji mkubwa kama anaanza kuzozana na kocha katika kipindi mnapasha kwa ajili ya mechi kubwa kama ile, maana anataka kuwavuruga. Mimi nafikiri Simba alichokifanya ni kitu kizuri zaidi, na mimi ushauri wangu kwa Simba, baada ya adhabu hii wamwangalie kama ana nia kurejea na kufanya mambo yawe mazuri, lakini pia wamwangalie kama anataka kuonyesha kiburi zaidi, wamtandike nyundo sawa sawa. Yaani nyundo kubwa kabisa. Sasa ni vipi? Uache mtu mmoja wachanganye group la watu wote, umebeba mioyo ya watu mamilioni, afu changanywe na mtu mmoja tu. Mimi niliwaambia kipindi kile kwa Yanga na Ntibazonkiza, sio mnakumbuka? Niliwaambia hivi, kitakwimu kwa maana ya watu, unasema ukubwa ukizungumzia watu, Yanga ni kubwa kuliko Burundi. Wewe unabisha? Idadi ya mashabiki wa Yanga hawazidi idadi ya watu wanaoishi Burundi. Kwa hiyo nikasema Ntibazonkiza anapaswa kuiheshimu Yanga. Narudia neno hilo hilo. Watu wa Zambia, Tanzania ni kubwa kuliko Zambia, Tanzania ni maarufu kuliko Zambia, Simba ni maarufu kuliko timu zote za Zambia. Umeshaelewa? Kwa hiyo Chama anapaswa kuonyesha heshima yake kwa Simba. Lakini Simba wasimbeze Chama, hata kama amekosea, ana jambo lake naye alifanya. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja aonyeshe heshima anayostahili kuitoa kwa upande mwingine. Chama aonyeshe heshima yake kwa klabu, lakini klabu isimdharau Chama. Na naweza nikasema kwamba kwa muda mrefu Simba haikumdharau Chama, lakini ilimdekeza Chama, ikamtengeneza Chama kama kitinda mimba, anataka kufanya kile anachokitaka yeye mwenyewe. Yeah, matatizo ya last born si unajua.
Chama na marafiki Yanga kwa kuna muda wanamuendesha kidogo, na hapa kwa bahati nzuri au mbaya anatajwa Manara.
Mimi naona hii wanaichukulia vibaya. Hivi ukiwa Yanga upaswi kuwa na mashabiki na marafiki Simba? Ukiwa Simba upaswi kuwa na marafiki Yanga? Kwanza huu ni mpira gani uko na wewe ukiwa Simba na marafiki zako Simba tu? Huko kwenye majumba zetu, huyu Yanga huyu Simba, sisi kwetu huyu Yanga huyu Simba huyu Yanga huyu Simba, na tunataniana. Mmefungwa mtu anakucheka, mmeshinda mtu anashangilia. Hao ndio maisha yako hivyo.
Kama na marafiki zake Yanga au na marafiki zake Simba ni jambo zuri kabisa.
Hapa anatajwa Manara kama anamsukuma sukuma.
Haya ni maneno ya propaganda tu mimi nafikiri. Anawezaje akamsukuma? Kama akimsukuma basi kosa sio la Manara, kosa itakuwa la kwake Chama, maana yake atakuwa ameshindwa kuitumia akili yake vizuri mpaka akasukumwa. Mimi ninaamini kabisa Yanga watu wa Yanga wanaweza kuwa na marafiki Simba, Simba kuwa na marafiki Yanga, na kila mtu akatumia akili yake. Kama unamuita professional player afu anasukuma, basi kutakuwa kuna walakini. Mimi wakati mwingine naona hiyo watu wanaichukulia kama, unajua shida ya mpira, likitokea jambo kila mtu anajaribu kutunga story yake, aidha ya kutaka kumchafua mtu fulani au kutaka kumchafua mhusika mwenyewe na kadhalika. Na watu wa mpira wana shida kamoja, kila mtu anajidai anajua kitu fulani, saa zingine kitu chenyewe hata hakijui. Kwa mimi niseme hivi, kama na marafiki Yanga hakuna tatizo lolote. Kama wanamsukuma sio tatizo la wanaomsukuma, tatizo la anayesukuma.
Yaani hapa atakuwa tatizo la Chama.
Kama ni hivyo kwa sababu mimi naijua kazi yangu, niwe na rafiki labda mfano afa anakuja ananiambia usiende kazini, nilale. Kwani tatizo la rafiki yangu, tatizo la kwangu mimi mwenyewe.
Usiende.
Tatizo la mimi ambaye nimeshindwa kwenda kazini, maana yake nimekuwa unprofessional na nimeshindwa kujitambua. Kwa hiyo ili wasilivushie upande wa pili, ili Simba liwe la kwao, walimalize wao wenyewe na kijana wao.
Wamemtazama Faisali kule.
Faisal kafanyaje?
Wanamtazama Faisali kule anafunga magoli ambayo wanahisi kama magoli ya rangi nyekundu na nyeupe hivi. Kama Faza akitoka kijana aje
Faisal ana haki ya kwenda timu yoyote. Anaweza kawa na haki ya kutoka akaenda Simba, anaweza kawa na haki ya kutoka akarudi Yanga. Unajua haya mambo ya kuzozana na nini yanatokeaga kwa binadamu. Baada ya muda fulani yanakwisha, mnarudi tena kwenye. Lakini Faisal ni mchezaji mzuri, amethibitisha akiwa na Yanga, akiwa bila Yanga, anaweza kuifanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo timu yoyote itahitaji huduma yake. Hata Yanga wakati mwingine anaweza kuhitaji huduma yake pia. Na mimi nikwambie kwenye mpira hakunaga adui wa kudumu, si ndio? Au adui wa milele. Unaweza leo kesho ukashangaa Faisal tena amezungumza na Yanga, wameelewana, wamemlipa vizuri, akaisha na akarudi tena, wakasema mtoto amerudi nyumbani. Unajua anacheka, anajua haamini, anaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ugomvi umetokea mara nyingi sasa.
Walai mpaka aondoke.
Paka aondoke. Sasa akashangaa wewe ondoka, amwambie bana, hebu ya mambo ya kuondoka yamepita, hebu njoo tuzungumze hapa. Mr President yakaisha. Yanawezekana kabisa kwenye mpira. Na uzuri Faisal amesema haichukii Yanga, si ndio? Kwa sababu it is too personal ile. Kama anamchukia mtu mmoja, maana ile swala kuongea tu ukalimaliza. Men's talk, si ndio? Wanaweza wanaume wakakaa wakaongea wakamalizana. Kwa hiyo akienda Simba pia ana haki, na anapocheza vizuri Azam maana yake anakuwa mpania kufanya jambo fulani aende juu zaidi. Simba ni kubwa kuliko Azam, tunakubali wote. Kwa hiyo akienda Simba atakuwa amepiga hatua.
Inawezekana Zaka akawa akubaliana hilo ulilosema.
Nani Zaka za kazi?
Utakuta kurasa mrefu Instagram, ngoja kipande kiende.
Huyo Zaka mwenyewe kwanza kabla ya kuwa Azam kashangilia timu nyingine. Kwa hiyo si ananiona nampelekeni clip, kwani unataka kuniambia Zaka ameanza na Azam? Azam team imekuja juzi.
Chelsea yule, timu yake ya kwanza Chelsea.
Chelsea mwenzangu mimi.
Alafu sasa hivi ni Azam.
Mimi mwenyewe nilikuwa England sina timu. Nilipomfanyia interview Didier Drogba ndo nikaanza kuwa Chelsea. Lakini mimi nilikuwa na soka langu nashangilia Italy na Spain. Basi. Kwa hiyo Zaka mimi najua hata timu yake.
Unaijua?
Akibisha nitaitaja.
Kwa hiyo Faisal anafiti Simba akija pale. Yaani ukitazama kwa Chama awepo asiwepo ni Faisal ukimtizama.
Chama hata asipokuwepo hata sasa Simba inaweza ikacheza vizuri na ikafanya vizuri zaidi. Kabisa inawezekana. Na akija Faisal kwa Simba manake input yake lazima itaongeza kitu. Kwa sababu ni mchezaji mzuri, lazima tukubali. Na nyinyi mnamuita Zanzibar Finest, kipindi kingine niliwaambia katika level aliyokuwa nayo kipindi anaanza kuzozana Yanga alikuwa ni Tanzania Finest.
Okay.
Si kwa nini nataka kuambia nani alikuwa anamzidi Faisal kipindi kile kwa wachezaji wa sawa? Ingawa sasa hivi nimeanza kuona wanaibuka watoto watoto bana. Kuna mmoja yule wa Mtibwa
Cha sasa.
Chasambi, alafu kuna mmoja wa Barua wa Prisons.
Barua.
Unaona kuna watu wanakuja, unaona kabisa baada ya muda watakuwa watu hasa.
Nzuri sana.
Na Tanzania ndio inahitaji kuwa hivyo, wanatoka hawa wanaingia hawa. Kama ambavyo unaona Chama anatoka Zambia wanaingia wengine. Chama ndio taratibu anatoka toka hivyo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.